Kucheza hapa katika uwanja wa Jamhuri, michezo ambayo mmepoteza ni michezo dhidi ya timu kubwa Simba, Yanga, Azam, lakini michezo kwa timu zenye madaraja ya kati mmeshinda, mkianzia mechi na JKT, KMC na mechi nyingine hapa katikati mmeshinda. Hii inachangiwa na nini? Michezo mikubwa ni ugumu ama michezo mingine mnaiweza mkapata matokeo?
Mimi niko pale pale. Wala usiendi huko wala siendi huko. Nitashukuru leo kwa sababu tumeshinda. Lakini umeona mchezo wa leo, tungecheza na Simba, Yanga, Azam, labda na Singida. Sisi tumefunga 3. Sisi kule 6 au 7. Uongo kweli? Wale wamepata, tumefanya makosa mangapi wanapata nafasi? Wanashindwa wenyewe kutuadhibu. Sisi kilichosaidia wanafanya makosa tunawaadhibu. Sisi tunafanya makosa na wao tuadhibu. Ni hicho tu. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kukaa chini kurekebisha vitu kama hivyo.
Tuzungumzie eneo la ushambuliaji kidogo mwalimu. Tumeona kuna mabadiliko kwenye michezo mingi tangia umeanza kutoa kosa Dodoma Jiji. Tumeona umefanya sabu, umemswitch Zidane kwenda pembeni, Yasin Mgaza ameingia kucheza katika eneo la katikati. Hii kuswitch watu katika eneo la mbele inachangiwa na wewe kutopata kile ambacho unakihitaji au wachezaji ambao unawahitaji, ama ni tuseme kama ufundi ukiangalia plani hii timu jinsi inavyocheza.
Sasa hivi tunakwenda tunahangaika. Hatujapata yule mtu striker ambaye Zidane tunamweka tu pale, lakini bado sio utasema timu ina striker ambaye unaona? Kwa wewe utasema nani, lakini bado kuna vitu vya kurekebisha, kuna mapungufu mengi, ndio maana unaona hivyo. Leo tu offside ngapi? Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni pale, ni nafasi kubwa kucheza, ina uzoefu. Lakini kwa sababu tunamwandaa bado umri mdogo, nafikiri anavyokwenda atazidi kuimprove.
Mwalimu, umezungumzia umri mdogo hasa Zidane kwa nafasi anayoicheza. Labda unawaambia nini mashabiki ambao wanaonekana kama wana pressure zaidi na wanakuwa wanatoa maneno ambayo wanaweza kawa wanampa pressure zaidi kwenye nafasi mnazompa kucheza uwanjani?
Mcheza mpira pressure lazima. Au unasemaje? Uwe mkubwa uwe mdogo, pressure lazima, si ndio? Kazi yoyote pressure nini? Sio mpirani. Kwa hiyo wale wanaompa pressure ndio wanamjenga sasa. Umeona? Akilala anafikiria, nikienda kule kuna lile tusi moja lile nirekebishe hivi. Vile anavyorekebisha ndo anapunguza yale. Kwa hiyo bila pressure hawezi kujirekebisha. Lakini akicheza bila pressure, kwa sababu mtoto wa nyumbani unamsifia hata akikosea ndo anazidi kuharibika. Mpige pressure ili akae ajifikirie, arekebishe makosa, mambo yaende.
Mwalimu, tutegemee mabadiliko makubwa kwenye dirisha la usajili tunaelekea, ama wachezaji hao ukawatengeneza na timu ikafanya vizuri?
Bado siwezi kuongea lolote, tuko kwenye mchakato. Kwa hiyo mambo yakikaa sawa, kama tutafanya mabadiliko utayaona.
Labda mwalimu, hatuwaoni mastrika wako ambao mmewasajili Sadio, Waziri Junior, labda shida ni nini?
Wanaumwa. Na hilo ndo kubwa ambalo ukikaa hata wewe nje unapiga mizengwe. Wale wana umeona? Wana mastrika Lusajo nani? Uji kambini wanaumwa wote, wako Dar es Salaam. Na ndio maana unaona mwalimu anafanya jitihada, anamchukua huyu anaweka hapa. Simple kitu hicho tu.
Pengine mwalimu umezungumzia mchezaji anaumwa yuko Dar es Salaam. Hii inakaaje? Yani mchezaji anaumwa ndani ya kiasi matibabu Dar es Salaam.
Yuko kwenye matibabu, yuko kwenye ndio hospitali zipo.
Mwalimu, tumalizie.
Au matibabu ya mpira unayajua au?
Sahihi. Siyajui. Lakini tunazungumzia ndani ya klabu kuna madaktari. Kwa nini wachezaji wanatoka ndani ya klabu wanaenda Dar es Salaam?
Hiyo hospitali hapa inaitwaje?
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa. Si tunapeleka wagonjwa pale. Hakuna madaktari pale.
Wapi?
Kwa nini wakizidiwa tunapeleka Muhimbili?
Kwa hiyo kina waziri wamezidiwa?
Wewe ndio unijibu kwa nini tunapeleka Muhimbili?
Kwa sababu wamezidiwa.
Basi ushajijibu.
Mwalimu, mashabiki wamekuwa na pressure juu ya
Au unasemaje ndugu zangu?
mwalimu.
Maana saa nyingine hawa la 6C. Umeona? Maana saa nyingine wenyewe la 6C.
Mwalimu, tamatishe na una kitu cha kuambia mashabiki mwalimu.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Dodoma nawashukuru.
Mashabiki
Unaona, nawashukuru kwa sababu wana moyo. Kufungwa mechi 3 mfululizo na mashabiki wametulia kusubiria matokeo. Sio kuna mashabiki wenyewe maandazi mbugila mbugila, mitusi ingeanza. Lakini wagogo wastaarabu, watu wote tunaoishi Dodoma ni wastaarabu, unaona? Waelewa. Kasoro tu huyu mwandishi huyu sijui unaona? Wapi? Wapi?
Mwanza.
Unaniangusha. Ndugu zangu Wasukuma wako vizuri sana. Huyu sio. Utakuwa Mwanza kuna nchi jirani ziko nyingi, ndio hawa.
Haina shida.